Ngoma inaanza, dada anaitwa Vera, leo amekamata keki, anaenda kumpelekea baba, manake leo ni siku ya baba kuzaliwa. Basi mara ghafla Vera anazama tu ile ndani kwa baba, basi anasikia kumbe baba, basi kumbe Dinga ana mpango wa kumtoa huyu binti Vera kafara, na huyu binti akawa anasikia kumbe baba yeye ana mpango wa kumtoa kafara huyu binti. Basi siku ambayo inafuata binti akawa anapata hasira kinoma, binti Vera basi akajikuta anakuja kuchoma vinyago vyote vya baba. Mara ghafla baba yake na binti upande wa pili huku anateseka kinoma, na baba yake na Vera basi akawa anakufa tu baada ya binti kuchoma tunguli zote za baba. Embu tazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni kitu gani ambacho huwa unaogopa kununua dukani kama kuna watu wengi? Ni kitu gani ambacho huwa unaogopa kununua dukani kama kuna watu wengi, mpaka usubiri watu waondoke kabisa ndio una uwezo wa kununua hicho kitu? Ni kitu gani hicho bana? Mimi ni come on, no, siwezi ongea hapa, lakini unajua kile kitu bana, siwezi kununua dukani kama kukiwa na watu wengi. Dondosha comment yako hapo chini, niambie ni kitu gani ambacho hauwezi kabisa kununua dukani kama kuna watu wengi, na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni nyumbani kwa huyu mzee mmoja, jina lake anaitwa Mzee Johnson. Huyu Mzee Johnson basi leo katembelewa na marafiki zake wawili. Basi hao marafiki zake wakawa wanamwambia kwamba Mzee Johnson, kama huyu mzee anahitaji kuendelea kuwa tajiri, huyu mzee basi lazima atoe kafara kwenye chama. Basi Mzee Johnson akawa anashangaa kinoma, nitoe kafara tena? Basi unaambiwa Mzee Johnson ile akawa anashangaa tu, ile atoe kafara tena. Na mbaya zaidi anakuja kuambiwa lazima amtoe binti yake kafara, binti yake ambaye sasa hivi ameshakuwa polisi. Basi unaambiwa Johnson akawa anawaza kinoma. Marafiki zake na Johnson wakawa wanamwambia ndio mzee, lazima umtoe kafara binti yako na ndipo utaendelea kuwa tajiri, la sivyo Mzee Johnson huwezi kuamini utafilisika. Lazima umtoe binti yako Vera kafara na ndipo utaendelea kuwepo kwenye hili kundi letu. Basi Mzee Johnson akawa anagoma, manake anadai ya kwamba binti yake ndiye anaye Vera peke yake. Sasa huku nje kwenye mjengo, basi mlango ulikuwa unagongwa na mlinzi akawa anafungua geti hapa nje, na kuna huyu dada mmoja yeye akawa anakuja kumletea surprise baba hapa ndani. Basi ni dada mmoja hivi pisi kali la kwenda tu, basi na ile pisi linakwenda kwa jina la Vera. Basi huyu dada yeye akawa amekamata hii surprise, amekamata keki anakuja kumletea baba, manake leo ni siku ya kuzaliwa kwa baba. Basi kweli bana, binti akawa anakuja hapa sebreni, lakini mara ghafla binti hajafungua mlango. Basi binti ile akawa anamsikiliza baba. Baba amekaa na washikaji wawili hivi hapa ndani wana kikao. Basi baba akawa anaambiwa na washikaji wawili kwamba huyu baba Johnson lazima amtoe binti yake Vera kafara. Na binti Vera, basi Vera alikuwa hapa mlangoni anasikia baba anazungumza na washikaji zake kwamba baba lazima amtoe binti yake kafara. Basi unaambiwa binti Vera akawa anashangaa kinoma kwamba baba ni moja kati ya mwanachama wa kikundi cha uchawi, na baba anaambiwa ili aendelee kuwa tajiri basi baba lazima anitoe kafara. Huyu binti yake Vera kasikia mchezo mzima unaambiwa. Basi na marafiki zake na mzee Johnson wakawa wanamwambia Johnson lazima akubali kutoa kafara binti yake, la sivyo cha moto ataona. Basi wazee wakawa wanaondoka tu. Basi na mzee Johnson ile akawa anawasa kinoma, manake anaye binti yake Vera tu. Basi mzee Johnson ile akawa anawaza tu hapa mjengoni. Basi baadaye baba naye akawa anakuja kuingia kwenye gari, anaondoka na hao marafiki zake ile tayari kabisa kuelekea kwenye vikao vyao. Basi na binti Vera yeye hapa ndani akawa anawasa kinoma. Huyu binti anajua muda wote ule anaweza kutolewa kafara. Basi baba huku yupo kwenye gari anaendelea kusepa akiwa na hao wanachama wenzie. Basi binti Vera hapa mjengoni akawa anazama chumbani kwa baba na anakuja kuona kumbe baba hapa ndani kajaza matunguli ya kichawi kama yote unaambiwa. Basi binti Vera akawa anakamata moja kati ya tunguri la baba, ni bonge moja la kinyago fulani hivi. Basi binti Vera akawa anakamata hiki kinyago. Basi ile mlinzi anamuona Vera kwanza, mlinzi akawa anaogopa tu hapa ndani, lakini huyu binti Vera basi ni bonge la Dada, alafu dada anajiamini na hamna kitu utamwambia. Basi akawa anakamata hiki kinyago, binti Vera anakivunja vunja kinoma. Vera basi anasema hiki kinyago ndio kinyago ambacho baba huwa anakitumia kufanya uchawi. Basi Vera yeye akawa anavunja vunja hiki kinyago, unaambiwa Vera hataki kabisa masiara, akawa anachoma hiki kinyago. Huku upande wa pili kwa baba, baba unaambiwa anateseka kinoma kinavyochomwa hiki kinyago. Oya, baba akiwa kwenye gari, hiki kinyago kinavyochomwa na baba anapoteza maisha, alafu baba anateseka mateso ya dunia nzima. Basi Vera anavyomaliza kuchoma hiki kinyago na baba akiwa huku kwenye gari, basi marafiki zake na baba Johnson wakawa wanashangaa tu Johnson anapoteza maisha. Basi baada ya baba kupoteza maisha kwenye gari, mara ghafla mlinzi akiwa analinda hapa ndani anashangaa tu mzee huyu hapa anakuja kuingia kwenye geti bila hata kufungua geti. Basi mlinzi akawa anashangaa kinoma, huu mzimu au vipi? Afu mara ghafla huyu mzee akawa haongei chochote kile, yani kama mzimu. Mzee akawa anazama ndani tu, mlinzi anashangaa anaogopa hadi sio poa. Basi huyu mzee Johnson akawa anazama hapa ndani kama mzimu fulani hivi, na hapa ndani pana huyu binti Vera. Basi Vera akawa anashangaa tu, si baba huyu, lakini mbona leo baba haongei, kuna nini kinaendelea? Kumbuka binti yeye ameshachoma kinyago cha baba, kumbe akichoma kinyago cha baba, baba anapoteza maisha na huu ni kama mzimu wa baba. Basi binti akawa hajui, akawa anashangaa tu mbona baba haongei afu anatoka huku nje. Basi binti akawa anamfuata baba huku nje, mara ghafla basi mlinzi mwenyewe anaogopa kinoma, unaambiwa. Anasema babako ameingia tu hapa kwenye geti bila kufungua geti, na alafu babako pia ametoka tu hapa kwenye geti kama vile mzimu bila hata kufungua geti. Basi mlinzi ile anamsimulia Vera, huku mlinzi akiwa anaogopa tu, na Vera mwenyewe anashangaa kinoma, kimemkuta nini baba? Kumbe Vera baada ya kuchoma kinyago cha baba, unaambiwa binti Vera kavunja masharti na tayari dingi yake na Vera habari yake kuishi na hiyo, unaambiwa. Basi wakakaa muda kidogo hapa ndani, mara ghafla wakawa wanasikia hapa nje ya geti ni ving'ora tu, halafu pana bonge moja la msafara unaingia hapa ndani. Hawasee walikuwa ni marafiki zake kinoma na mzee Chifu Johnson, na hawasee basi wanakuja kutoa ile jeneza kwenye gari na tayari kabisa wanakuja kuingiza jeneza hapa ndani. Basi binti Vera akawa anauliza nini kinaendelea, na wanachama basi wakawa wanamwambia binti Vera, baba yako tayari ameshapoteza maisha. Basi binti Vera ile akawa anashangaa tu hata elewi. Basi Vera akawa anasema hapana, babangu hawezi kuwa amekufa, manake babangu nimemwona muda si mrefu hapa ndani alikuwa anatoka tu nje kwenye geti. Lakini hao wanachama mara ghafla wakawa wanafungua tu mfuniko wa ile jeneza, wanasema mtazame babako huyu hapa, habari yake tayari kushnei. Basi binti Vera ile akawa anashangaa tu, alafu Vera anaumia kinoma, unaambiwa. Basi na hao wanachama wakawa wanamwambia huyu binti Vera kwamba huu mwili wa baba lazima uhifadhiwe hapa ndani kwenye madhabahu. Kwa masharti ya kichama, huu mwili hautakiwi kabisa kuzikwa, huu mwili lazima uhifadhiwe hapa ndani, unaambiwa. Da, basi binti Vera unaambiwa akawa anaumia kinoma. Bibia Vera hata hajui kwa nini baba kafa. Basi binti Vera yeye akawa haelewi kabisa. Basi baadaye hao wanachama wakawa wanaondoka. Hao wanachama baadaye wakawa wanakuja huko kwenye chama chao cha kichawi. Basi wanachama wakawa wanasema hakuna kitu ambacho kinaweza kuasiri hapa chini ya jua. Hao wanachama wanasema wanataka wajue kwa nini huyu mzee Johnson kafa. Basi wakawa wanaangalia hapa kwenye kioo cha kichawi, kumbe huyu binti Vera amechoma tunguli za baba, na baada ya binti kuchoma vinyago vya baba, basi baba akawa anapoteza maisha kabisa. Basi wanachama wa hili chama la kichawi wakawa wanasema huyu mzee tulimwambia amtoe kafara binti yake, akawa anagoma. Sasa binti yake ndio kasababisha kifo kwa huyu mzee. Basi da wachawi wakawa wanasema huyu binti Vera kwa sababu amesababisha kifo cha baba yake, huyu binti lazima atalipa. Huyu binti Vera lazima atalipa ili deni kwa huyu mwanachama ambaye kapoteza maisha. Basi huko ni upande wa pili kwa bibie Vera. Huyu binti Vera yeye ni afisa wa polisi. Basi binti Vera akaa anakuja kwa huyu polisi mmoja, akaa anamwambia kwamba pana moja kati ya wanachama wa kichawi, huwezi kuamini wanachama wamemuua babangu. Basi binti Vera akaa anazungumza na huyu polisi mwenzie kwamba waende wakawakamate hao wanachama. Basi huyu polisi akaa anasema hapana, hatuwezi kwenda kuwakamata wakati ushahidi hatuna. Lakini binti Vera akaa anasema nina uhakika wao ndio wamemuua, manake wamemleta baba yangu akiwa kwenye jeneza pale nyumbani. Basi binti Vera akaa anazungumza na huyu afisa wa polisi kwamba waende wakawakamate wale wanachama. Basi kweli bana, binti Vera akaa anafunga safari akiwa na huyu polisi, wanakuja kwenye ile chama la wachawi. Basi binti Vera yeye akawa analipiga biti kinoma ili chama la wachawi kwamba ili chama la wachawi limemuua baba yake na Vera, na Vera anahitaji kabisa kuwakamata hao wanachama wote. Basi hao wanachama wakawa wanagoma kwamba hao hawahusiki. Basi hao wanachama wakawa wakali kinoma kwa huyu binti Vera kwamba wao hawahusiki na mauaji. Basi huyu afisa wa polisi pamoja na Vera Wenyewe wakawa wanataka kuwakamata wazee. Mara ghafla basi mlango ukawa unagongwa hapa ndani, wakawa wanashangaa naye kuja kuingia hapa ndani kwenye kichama cha wachawi ni mkubwa wao wa polisi, huwezi kuamini. Kumbe huyu mkubwa wa polisi naye pia yuko kwenye kichama cha wachawi. Basi na huyu mkubwa wa polisi huwezi kuamini akawa anatetea ili chama la wachawi. Huyu mkubwa wa polisi basi akawa anamwambia binti Vera, Vera, tunakukamata we pamoja na huyu afisa wa polisi mwenzio, nyinyi mko chini ya ulinzi, mmetumia mamlaka yenu kuja kunyanyasa raia. Basi Vera pamoja na huyu afisa wa polisi rafiki yake wakawa wanakamatwa na huyu mkuu wao kwamba wametumia mamlaka ya jeshi la polisi kunyanyasa raia. Kumbe huyu mkuu wa jeshi la polisi basi huwezi kuamini anashirikiana na ile kundi la kichawi. Basi baadaye moja kati ya mwanachama yakawa anakuja kurejea hapa nyumbani. Basi mwanachama akawa anamkuta binti yake analia kinoma. Binti yake anasema hata hajisikii vizuri. Basi huyu mzee yakawa anakumbuka alikuwa ameenda kwa moja kati ya mkuu wao kwenye chama la kichawi, na huyu mzee alikuwa ameambiwa kama anahitaji kuendelea kuwa tajiri, huyu mzee, huyu binti yake litakuja kuwa tatizo baadaye. Lazima mzee akubali kufanya mapenzi na huyu binti yake, na ndipo mzee ataendelea kuwa tajiri kinoma, la sivyo basi huyu mzee hawezi kabisa kuendelea kuwa tajiri. Huyu mwanachama basi anakumbuka alipewa masharti na ule mganga kule kwamba lazima afanye mapenzi na huyu binti yake. Basi kweli bana, huyu mzee kwa sababu ya utajiri, mzee anakuja kujikuta anafanya tukio moja la ovyo kinoma, na watu wote hapa nje wanamtazama. Mzee anasaula nguo zake zote, na mzee anakuja kumpelekea moto mtoto wake hapa nje mchana saa 7 kweupe kabisa, na kila mtu anaona hii yote kisa utajiri. Na basi huko upande wa pili ni kwa huyu mwanachama mwingine. Huyu mzee mwanachama hapa ndani ana huyu mtoto wake mmoja wa kiume. Huyu mtoto mnara umecheza kwa sababu mzee kamtoa kama kafara hivi ili apate utajiri. Basi huyu mtoto wake huwezi kuamini akili zake hazijakaa sawa kabisa. Basi huyu mtoto wake na ule mzee tajiri mwanachama akawa anamng'ang'aniza kinoma huyu mdada wa kazi. Huyu mtoto anasema nataka mchezo, nataka unyama kibao. Huyu mtoto anasema mimi nataka utelezi. Basi udada wa kazi akawa anagoma. Mara ghafla basi baadaye baba mwanachama akawa anarudi, na basi mtoto ile akawa analalamika kwa baba. Mtoto akawa anamuonesha ishara baba kwamba huyu msichana wa kazi kuna mchezo nilikuwa nataka kwake kaninyima. Huyu mtoto kama zezeta hivi akawa analalamika kinoma kwa baba kwamba udada wa kazi kuna kitu kaninyima. Basi baba akawa anamuita huyu mdada wa kazi, anauliza kamnyima nini mtoto wake. Basi udada wa kazi akawa analalamika kwamba huyu mtoto wako nimemnyima, nimemkataa, manake mtoto wako alikuwa ananilazimisha kinoma, anataka kufanya ngono na mimi, na mimi nikawa namkataa. Kumbe baba ye masharti yake ya kuwa tajiri lazima huyu mtoto wake anafanya michezo ya ovyo, na ndio baba anakuwa tajiri kinoma. Basi baba akanamwambia huyu mdada wa kazi kwamba nitakupa naira milioni 2, embu mpe kile ambacho mtoto wangu anataka. Sawa mdada wa kazi, nitakupa naira milioni 2, mpe kile ambacho mtoto wangu anataka. Basi huyu mdada wa kazi yeye mwenyewe ana shida na pesa, huwezi kuamini. Udada wa kazi kweli akawa anakubali, anazama ndani na huyu mtoto wa tajiri. Basi na huyu mtoto wa tajiri ni kama vile chenga hivi, yani huyu mtoto wa tajiri akili zake hazijakaa sawa, na baba anafurahia kinoma kuona hivi, kwa sababu ndio sababu ya baba kuendelea kuwa tajiri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, basi hao wanachama wote wa kichawi siku ambayo inafuata wakawa wanakutana, wanafanya mkutano mmoja wa kichawi. Basi wakawa wanajadiliana kwamba yule binti Vera ambaye alifiwa na baba yake, yule binti Vera alikamatwa na jeshi la polisi, kwamba binti ambaye alikuwa anatumia mamlaka kuja kunyanyasa hiki chama. Basi mkuu wa hiki chama anasema huyu binti aachiwe, manake hiki chama kinahitaji kumtoa yule binti Vera kafara. Basi kweli hapa kituo cha polisi huyu binti Vera akawa anaachiwa, lakini huyu binti anakuja kuachiwa kwa masharti maalum. Unaambiwa Vera anaambiwa asije akalopoka chochote kile ambacho amekiona, na Vera basi hakuna kutoa siri yoyote ile kuhusiana na mwili wa baba ambao umewekwa pale ndani, na ule mwili wa baba hautakiwi kabisa kuzikwa. Basi binti Vera anaambiwa saini hapa kama anahitaji kuendelea kuwa hai, na binti Vera hatakiwi kabisa kuzungumza hizi siri. Basi bibi Vera akawa anagoma kabisa kwamba hawezi kukubali kusaini huu mkataba wa kijinga. Vera anasema lazima akamzike babake. Basi huyu rafiki yake polisi akawa anamshauri kinoma binti Vera kwamba Vera, embu kubali kusaini huu mkataba na ukubali kukaa kimya maisha yako yote bibi Vera. Lakini Vera akawa anagoma kabisa kwamba yeye lazima akamzike babake, hawezi kukubaliana na masharti ya kijinga namna hii, eti binti ashindwe kwenda kumzika babake na binti afuate masharti ya kile chama cha kichawi. Basi binti Vera yeye akawa anagoma kabisa kwamba hawezi kufuata ujinga, na bibi Vera lazima angamize lile kundi lote la kichawi. Basi kweli bana, masaa akaendelea kusonga mbele. Mara ghafla binti Vera ile akiwa anataka kuingia kwenye gari yake, kuna huyu binti mmoja hivi kama mzimu tu anatokea. Huyu binti anakuja kumwambia Vera kwamba Vera, mimi najua wewe unaitwa Vera Johnson. Vera, najua unahitaji kwenda kushindana na ile kundi la kichawi ili umzike babako. Vera, wacha nikwambie, achana na ili swala mara moja, manake hautaweza kulishinda lile kundi la kichawi. Lakini huyu binti Vera Anasema mimi hata siogopi, unaambiwa, na lile kundi la kichawi mimi nitaliangamiza lote. Basi aka kabinti kakaka anamwambia Vera, unavuka mstari. Vera, kinachotofautisha kati ya mtu kuwa mzima na kuwa mwenda wazimu ni kamstari kamoja kadogo tu. Sasa umeshavuka ako kamstari, umeshavuka mipaka Vera, utaona. Basi kweli huyu binti Vera yeye akaa anafunga safari, anakuja hapa nyumbani, anakamata mwili wa baba, anakuja kupakia kwenye gari ile tayari kabisa kuja kuleta hapa mochwari, ili mwili uhifadhiwe hapa mochwari, na siku ambazo zinafuata hivi karibuni binti Vera aende kuuzika mwili wa baba. Basi kweli bana, binti akaa anafunga safari mpaka hapa mochwari na mwili wa baba. Mara ghafla basi binti akiwa anazungumza na huyu kijana wa mochwari, mwili wa baba ukawa unanyanyuka kutokea kwenye jeneza, ukawa unamwambia huyu kijana wa mochwari, usikubali kunihifadhi mimi hapa mochwari. We kijana, kama hutakubali kunihifadhi mimi hapa mochwari, basi kijana unajitafutia matatizo, usikubali kunihifadhi mimi hapa mochwari. Basi da, huyu binti Vera akawa anashangaa tu, na huyu kijana wa mochwari akawa anagoma kabisa kwamba umwili mimi siwezi kuweka hapa, manake unanitafutia matatizo bure. Basi kweli bana, hudada Vera yeye akawa anaondoka tu na umwili anaupakia kwenye gari, anaondoka nao, manake kijana wa mochwari kagoma kabisa kubeba umwili, anasema anaogopa kuingia kwenye matatizo. Basi bibi Vera akawa anaondoka na umwili ile tayari kabisa kwenda kupeleka kwa mganga wa kienyeji, wajue wanamaliza vipi ile tatizo. Lakini wakiwa njiani, basi dereva wa taxi mwenyewe akawa anagoma kwamba mimi siwezi kukupeleka huko, manake mimi mwenyewe naona kabisa najiingiza kwenye matatizo. Basi bibi Vera akawa anambembeleza kinoma dereva, lakini dereva akawa anagoma. Basi baadaye bibi Vera akawa anashirikiana na huyo afisa wa polisi ile tayari kabisa wanakuja kuleta umwili kwa mganga wa kienyeji, ili mganga wa kienyeji basi ahakikisha kwamba anashughulikia ili tatizo, binti akamzike babake. Basi kweli bana, mganga wa kienyeji kipindi anashughulikia ili tatizo, basi mganga wa kienyeji alipigwa moto unaambiwa, mganga wa kienyeji alipigwa vitu unaambiwa. Mganga wa kienyeji basi akawa anagoma kabisa kwamba yeye mwenyewe hawezi kabisa kushughulikia ili tatizo. Basi binti Vera akawa anakuja kurejea na umwili hapa nyumbani, kila mmoja ambaye anamuomba amsaidie kuingiza mwili hapa ndani, kuanzia mlinzi hapa ndani, basi na kila mmoja akawa anagoma kabisa hapa ndani, hataki kumsaidia huyu bibi Vera. Basi bibi Vera yeye akawa anawaza kinoma, atafanyaje ili amzike babake. Basi bibi Vera akawa anafunga safari, anaenda nje kabisa ya mji kwa moja kati ya mganga wa kienyeji. Basi bibi Vera yeye akawa anazungumza na huyu mganga kwamba anahitaji kwenda kumzika babangu, lakini pana moja kati ya kundi la kichawi ambalo lilikuwa pamoja na baba. Basi ili kundi la kichawi lenyewe linanizuia kabisa, yani halitaki mimi nimzike baba. Basi mganga akawa anamwambia huyu binti Vera, kama unahitaji kumzika baba yako lazima kwanza uangamize ili kundi la kichawi. Basi binti Vera akawa anauliza, nitaweza vipi kuangamiza ili kundi la kichawi? Na mganga basi akawa anamwambia Vera, Vera, wanachama wote kwenye ili kundi la kichawi waga wanatoa sadaka zao, basi na hizi sadaka zao zina masharti yake. Hizi kafara zao basi huwa hazitakiwi kabisa kulia na machozi yakagusa mchanga. Kama sadaka zao ambazo wametoa zikalia tu na kugusa mchanga, basi hiki chama cha kichawi kitakuwa kimevunja masharti, na hiki chama cha kichawi basi kitakuwa kimeshavunjika. Kwa hiyo cha kufanya, nenda kwa wale wanachama wa kichawi, halafu kamata zile sadaka zao, wale watu ambao wametolewa kafara, halafu wale watu waliotolewa kafara wapige fimbo, wapeleke viganja viganja viganja, piga fimbo mpaka uhakikishe zile kafara zinatoa machozi na machozi yanagusa ardhi, na machozi yakishagusa ardhi tu, basi ili kundi la kichawi litakuwa limevunja masharti na ili kundi litateketea. Basi kweli bana, huyu binti Vera akawa anatoka kwa huyu mganga anaenda kufanya hivyo. Basi binti Vera akawa anakuja kwenye moja kati ya nyumba ya mwanachama mmoja wa kichawi. Huyu mwanachama yeye kamtoaga huyu binti yake kafara ambaye alifanya naye mapenzi siku zile. Basi kweli bibi Vera akawa anamkamata huyu binti, na bibi Vera baada ya kumkamata huyu binti akawa anakuja anamleta kwenye moja kati ya msitu, anasema yani we nitakutandika leo, ngoja kwanza, baba yako ni mchawi na amekutoa kafara. Sasa kuna kitu ambacho mimi nakihitaji kwako, ni machozi tu ili mimi kukamilisha kile ambacho nataka. Basi binti Vera akawa anaanza kumtandika fimbo huyu binti ambaye alikuwa ametolewa kafara, huyu binti mpaka aliye machozi yaguse ardhi, unaambiwa. Basi na huku upande wa pili kwa mzee akawa anashangaa binti yake ambaye kamtoa kafara hayupo. Basi mzee mchawi akawa anahangaika kinoma kumtafuta binti yake, unaambiwa. Basi huku upande wa pili ni kwa ule kijana mmoja hapa ndani kama vile zombi, akili zake hazijakaa sawa. Huyu kijana na yeye pia akatolewa kafara. Basi huku upande wa pili bibi Vera akawa anakuja kwa mama mmoja kijijini, anamteka huyu mama, anamwambia huyu mama, mimi najua binti yako anafanya kazi kwa moja kati ya mzee mmoja mchawi. Sasa mimi namhitaji Mtoto wa huyu mzee mchawi, manake na shida naye, na binti yako anafanya kazi kwenye nyumba ya huyu mzee mchawi. Sasa mpigie simu binti yako, mwambie amlete mtoto wa huyu mzee mchawi hapo ndani. Basi mama ile akaa anajingatangata tu, na Vera akaa anakamata simu anaongea na huyu binti kwamba hakikisha unamleta mtoto wa bosi wako na kupa adresi, leta isemu ambako nakwambia umlete huyo mtoto, nafanya hivyo haraka iwezekanavyo, la sivyo nitamuua mama yako. Basi kweli bana, huyu binti mfanyakazi hapa ndani basi akawa anampanga mlinzi, na huyu binti basi akawa anamwiba huyu mtoto wa bosi ile tayari kabisa kwenda kumpeleka kwa bibi Vera. Basi kweli bana, hudada wa kazi akawa anamkamata huyu mtoto wa bosi ile tayari kabisa kumpeleka kwa bibi Vera. Basi na binti Vera baada ya kumpata huyu kijana akawa anamkabidhi huyu mama yake kwa huyu binti kwamba binti we mbebe mama yako, mimi nimeshapata tayari hizi kafara ambazo lazima zipigwe na zilie machozi yaguse ardhi, ndio nitafanikisha kuharibu kile kikundi cha kichawi. Basi na hiki kikundi cha kichawi huku kikaa kinagundua kwamba tayari kafara zao zimeshabebwa na binti aliyofanya hivi ni binti Vera. Basi binti anazipiga kinoma hizi kafara, binti anazibonda kinoma hizi kafara mpaka hizi kafara zitoe machozi na machozi yaguse ardhi, na basi kile kikundi cha kichawi kitakuwa habari yake ndio kuishi nai. Basi kikundi cha kichawi hapa ndani hizi kafara zinavyopigwa, kikundi cha kichawi unaambiwa kinateseka kinoma. Oya, ilikuwa sio poa. Na binti Vera anapiga kinoma hizi kafara mpaka zitoe machozi zilie na machozi yaguse ardhi. Basi binti Vera akawa anaendelea kupiga kinoma hizi kafara mpaka hizi kafara zitaisoma namba. Oya, Vera unaambiwa kachalukwa kinoma. Anachotaka Vera ni kuharibu kabisa hiki kikundi cha kichawi ili binti Vera amsike baba yake. Basi binti Vera akawa anatembeza fimbo kinoma kwa huyu kafara, anasema kafara lia, kafara lia mpaka utoe machozi ili mimi nikamilishe jambo langu. Basi huko kwa ikafara ya kiume, ili kundi la kichawi ile tayari kabisa inakuja kuikamata ikafara ya kiume ile tayari kabisa kwenda kuirudisha kwenye lile kundi la kichawi. Na mara ghafla basi ile kundi la kichawi likawa linapiga simu wa vijana kwamba kafara nyingine imeshakamatwa na binti Vera na inapigwa kinoma ili itoe machozi ivunje masharti. Basi vijana wakawa wanapewa oda kwamba waende wakamkamata bibi Vera na Vera asije akakamilisha majukumu yake. Mara ghafla vijana baada ya kupewa hii oda waende kumkamata bibi Vera, basi maandishi akawa yanapita na hatua yake nzuri ya kwanza inaishia hapa. Mimi najua una hamu ya kuitazama hatua yake nzuri ya pili. Cha kufanya subscribe, basi hatua yake nzuri ya pili itakuja hivi karibuni tu, manake huu mzigo ni mtamu kinoma unaambiwa. Na dondosha komenti yako, niambie pia umeonaje huu mzigo wa filamu? Ni filamu unyama mingi ama filamu sio unyama mingi? Lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Niambie hapo chini kwenye comment. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Niambie eti ni kitu gani ambacho huwa unaogopa kununua dukani kama kuna watu wengi? Ni kitu gani ambacho huwa unaogopa kununua dukani kama kuna watu wengi mpaka usubiri watu waondoke kabisa ndio una uwezo wa kununua hicho kitu? Ni kitu gani hicho bana? Mimi ni come on, no, siwezi ongea hapa, lakini unajua kile kitu bana, siwezi kununua dukani kama kukiwa na watu wengi. Dondosha comment yako hapo chini, niambie ni kitu gani ambacho hauwezi kabisa kununua dukani kama kuna watu wengi. Na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, you know my name man. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah.